Alikuwa na mke, alikuwa na watoto, alikuwa na wafanyikazi, lakini hali ilikuja, akawa ni tajiri.
He had children. He had workers. But a situation came. He was wealthy. A situation presented itself that he was alone.
Hali ikajitokeza ambapo akawa mpweke, na Biblia inasema mahali pale pa upweke, mahali alikuwa peke yake,
And the Bible says, in that place of loneliness, where he was alone, he wrestled with somebody that he did not know.
alimenyana na mtu ambaye hakumjua.
But one thing about Jacob is that he got the revelation that this thing carries my blessing.
Lakini jambo moja na Yakobo kwamba alipata ufunuo kwamba jambo hili linabeba baraka yangu.
He understood that that situation he was going through carried his blessing.
Alifahamu ya kwamba ile hali alikuwa anapitia inabeba baraka yake.
And I hear him saying, "I will not let go until you bless me."
Nami namsikia akisema, sitakuacha uende mpaka unibariki.
Ladies and gentlemen, there is something good about this wilderness you are in.
Bibi kwa mabwana, kuna kitu chema kuhusu na jambo hilo ndani yako.
Don't waste this season.
Usiharibu majira haya, usipoteze machungu yako,
Don't waste your pain. There is no gain without pain.
maana hakuna faida pasipokuwa na hasara.
After the pain, there is gain.
Baada ya maumivu basi kuna faida, ila tukisimama imara mpaka uvuke hili jangwa, utakula asali,
If only you can stand still until you cross through this wilderness, you shall eat honey. You shall eat, you shall drink your milk.
utakunywa maziwa yako, maana iko upande mwingine wa pili wa jangwa.
It is on the other side. After you wrestle, your name will change.
Baada ya kumenyana, jina lako litabadilika na kuombea, utashindana vizuri, utapigana katika jangwa hili, hata kile Mungu amekuwekea hapo ndani litafunuliwa kwa jina takatifu la Yesu.
I pray for you. You shall wrestle well. You shall wrestle this wilderness until what God has in it for you shall be revealed in Jesus' holy name. Hallelujah.
Haleluya!
None of you will die in this wilderness because the Lord is with you in this wilderness.
Hapana hata mmoja atakayekufa hapa jangwani, maana Bwana yuko pamoja nawe katika jangwa, utafanikiwa.
You shall make it. Are you together with me?
Je, uko pamoja nami?
Jacob wrestled.
Yakobo alipigana, alimenyana peke yake.
He wrestled alone. You are in this thing alone.
Uko ndani ya hili jambo peke yako,
Wrestle.
menyana.
I say you are in this thing alone.
Nasema uko ndani ya hili jambo peke yako.
May the Lord help you.
Bwana akusaidie.
He wrestled.
Alimenyana akiwa katika mieleka.
As he was wrestling, the Bible says his hip joint was broken.
Biblia inasema basi ufungu wake wa paja ukavunjika.
Why does God take you to a wilderness?
Kwa nini Mungu akupeleke jangwani?
He is targeting some place in your life.
Kuna maeneo katika maisha yako yamelenga.
There is a place that must be broken.
Kuna mahali ambapo lazima pavunjike.
If it is not broken, you will not enter into your promise.
Kama haijavunjika, hautaingia katika ahadi yako.
God takes you to a place where you wrestle
Mungu anakupeleka mahali pa kumenyana
because he is targeting something in you that he wants to break.
kwa sababu ana lengo na kitu katika maisha yako ambacho anataka avunje.
Maybe it is dependence on people. Maybe it is dependence on people.
Huenda ni kutegemea watu, huenda ni kukosa kuomba, huenda ni ubinafsi, sijui ni kitu gani, lakini kuna kitu unapoingia jangwani, Mungu atakilenga na akivunja.
Maybe it is prayerlessness. Maybe it is selfishness. I don't know what it is, but there is something. When you go into the wilderness, God will target it and break it. God will not break you.
Mungu hatakuvunja wewe, atavunja hicho kitu.
He will break that thing. And the hip joint of Jacob was broken.
Na basi uvungu wa Yakobo ukavunjwa.
People who saw him wrestle, they might have said a lot of things.
Watu waliomuona akiinua mieleka huenda wangesema vitu nyingi.
You must be careful.
Lazima uangalifu,
Don't listen to the voices of men.
usisikilize sauti za wanadamu.
The Bible says when you run this race of life,
Maandiko yanasema kimbia mbio za haya maisha,
there's a big cloud of witnesses.
kuna wingu la mashahidi wengi.
There are those that are waiting to see you destroyed.
Kuna wale ambao wanakutazama uangamie,
There are those who don't expect you to rise.
na kuna wale ambao hawatarajii uinuke, lakini uko na wewe.
But you have you. Decide within yourself, I shall come out of this thing blessed.
Amua ndani yako ni kwamba nitatoka ndani ya hili jangwa nikiwa na baraka, nikiwa na nguvu kushinda awali.
Stronger than before. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He came out of that place limping.
Alitoka mahali pale akichechemea, alitoka mahali pale akichechemea, lakini na jina tofauti.
He came out of that place limping, but with a different name. I don't know what God is breaking in your life,
Sijui ni kitu gani Mungu anavunja maishani mwako,
but that is what will make you receive a name beyond the one you have now.
lakini ndio itakusababisha upate jina kupita na ambalo uko nalo sasa.
That is what will bring transformation into your life.
Ndio italeta mabadiliko maishani mwako.
I understand this, child of God, that all is not going to be lost in the wilderness.
Naelewa haya, mwana wa Mungu, kwamba yote haitapotea jangwani,
It is only what that is undesirable in you.
ni kile tu ambacho hakifai ndani yako.
Can somebody say amen?
Amen, haleluya.
Hallelujah. And Jacob had now his name transformed.
Na sasa Yakobo jina lake likawa limebadilishwa, akauliza unaitwa nani?
He was asked, "Who are you?" He said,
Kasema,
number one, he was told, "Let me go.
jambo la kwanza alisema niache niende, maana kuna pambazuka.
The day is breaking." He said, "I cannot let you go until you bless me."
Akasema siwezi kuachilia mpaka unibariki.
What does that mean?
Je, ina maana gani?
Take advantage of your battle.
Chukulia fursa njema katika vita vyako.
Don't let go.
Usiachilie.
Don't waste your battle.
Usishindwe katika vita.
Don't waste your pain.
Usishindwe mchezo wako.
Don't waste your tears. Don't waste your struggle.
Usishindwe na machozi yako.
How do you waste it?
Usipoteze kung'ang'ana kwako. Je, unapoteza vipi?
By giving up in the middle.
Kwa kuweza kukata tamaa njiani.
Go the full way.
Enda njia yote.
Stand and be strong.
Simama na uwe hodari.
The Bible says, he said, I can't let you go until you bless me.
Biblia inasema akasema, siwezi kuachia wewe mpaka unibariki.
Say, you wilderness, I'm not dying here.
Akasema, ewe jangwa, sifi hapa, kuna baraka yangu, nami siendi kuvunjika moyo mpaka nikaweze kuipata.
There is a blessing for me. And I'm not going to give up until I get blessed. Listen to me.
Nisikizeni upesi.
Very quickly. So, he said this with a broken hip.
Akasema haya akiwa na uvungu uliovunjika.
Then he was asked, okay, now that you have persisted this much,
Na basi akaambia kwa sababu umekazana hivi, jina lako unaitwa nani?
what is your name? Tell me your name. He said, my name is Jacob.
Niambie jina lako. Akasema naitwa Yakobo.
He was told, your name is not Jacob.
Kaambiwa jina lako si Yakobo, huwezi kupigana hivi na ubakie vile vile.
You cannot wrestle like this and remain the same. Can I declare, after this wilderness, you shall not remain the same.
Je, nikutangazia baada ya jangwa hili hautabakia vile vile.
After this season, you shall not remain the same.
Baada ya msimu huu hautabakia kawaida, utakuwa na mwerevu zaidi, utakuwa umejifunza vitu ambavyo hukujua.
You shall be wiser. You shall have learned some things you didn't know. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You shall come out of this thing stronger.
Utatoka ndani ya jambo hili ukiwa na nguvu zaidi, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I gave you some tips last time.
Naliwapatia mbinu wakati mwingine, ningependa kuongeza zingine.
I want to add some more. This famine will require strong people.
Basi katika njaa hii itahitaji watu walio hodari, watu wasiovunjika moyo, watu walio na ufunuo ambayo haiangalii kuangamia, bali inahusu baraka yako, na baraka yako ipo.
People who shall not give up. People who have a revelation that is not about destruction. This is about your blessing. And your blessing is there. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Don't worry about what was broken.
Usiwe na wasiwasi kilichovunjika, maana baada ya Mungu kubariki utasahau ya kwamba unachechemea.
After God has blessed you, you will forget that you are limping. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Actually, in this kind of a situation, is when we shall know who are your true friends.
Hata hivyo, katika hali kama hii, basi ni wakati utajua ni nani marafiki zako wa kweli.
It's when you shall know who matters in your life.
Ni wakati utajua ni nani wa muhimu maishani mwako.
Because there are so many people who don't want to associate with somebody who's limping.
Maana kuna watu wengi wanataka kuhusiana na mtu ambaye anachechemea.
Right now, many people are limping financially.
Saa hii watu wengi wanachechemea kifedha,
Many of us, we are limping.
wengine wetu tunachechemea, hatuwezi lipa kodi ya nyumba, hatuwezi kukutana mahitaji yetu, kupata chakula mezani
We cannot pay our house rent. We cannot meet our needs. Putting food on the table is another task altogether.
ni hali ngumu sana.
Because when you have a broken hip, you are slowed down.
Maana ukiwa na uvungu uliovunjika, basi mwendo wako unapungua.
But though you slow down, your blessing is still intact.
Japo unapunguza mwendo, baraka yako bado ipo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Very, very quickly.
Upesi mno, Biblia inasema
The Bible says, Ben-Hadad besieged Samaria.
Ben-Hadadi akaihusuru Samaria, na basi kwa sababu yake kukawa na njaa, tumezingirwa na korona wo kila mahali, kila pembe uendapo tumezingirwa.
The result was a famine. We have been besieged by corona. All over, every corner you go, we have been besieged. And the Bible says they were besieged until there was a famine.
Na Biblia inasema walikuwa wamezingirwa kiwango kwamba kukawa na njaa, naye Biblia inasema na
Then the Bible says, until the siege brought about a situation
basi kuzingirwa kule kulileta hali ambapo chakula kilikuwa adimu,
where food was scarce and was in short supply,
na basi kuwa na upungufu,
and food prices skyrocketed.
na bei ya chakula basi ikapanda.
A quarter of a dove's dung was sold at 5 pieces of silver.
Basi robo ya mavi ya njiwa ikawa inauzwa vipande vichache vya fedha.
So in this kind of a situation, you must understand that the economies are shaken.
Basi na katika hali kama hii lazima uelewe kwamba uchumi umetikiswa.
You must understand prices of things skyrocket.
Mpaka uelewe bei ya vitu inapanda, inakuwa haifikiwi, uchumi basi unaharibika.
They become unaffordable. Economies are ruined. But how you conduct yourself in such a time
Lakini vile unavyojibeba wakati kama huu
is what determines whether you are going to come out.
ndio inayoshuhudia iwapo utatoka.
The Bible says in verse 26, a certain woman
Biblia inasema katika kifungu cha 26 kwamba mwanamke mmoja
was convinced by another woman
basi alishawishiwa na mwanamke mwingine kwamba wale watoto wao, akamwambia, ninaona la kufanya, hebu tule hao watoto, Maana hatuwezi walisha, hebu tuwakule.
that they eat their children. Told her, I think that what we need to do, let us eat these children. We cannot feed them. Let us eat them. And so you shall eat yours first and mine later.
Kwanza tutakula wako, alafu wako baadaye.
Now, God has impressed me to come and tell you
Mungu ameweka ndani ya moyo wangu nikwambie, wakati wa njaa watu hula watoto wao.
that during the time of famine, people eat their children. You should be careful.
Uwe mwangalifu.
How do people eat their children?
Je, watu hula vipi watoto wao?
Number one, by wrong advices.
Jambo la kwanza, kupitia mashauri mabaya.
You should be careful where you get your advice from.
Yafaa mwangalifu napata wapi mashauri yako.
Maybe I should have told you, your children is your destiny.
Huenda nikakwambia wanao ni hatima yako.
So many people will eat their destiny.
Watu wengi watakula hatima zao.
So many people's destinies will be lost in this wilderness.
Hatima za wengi zitapotea katika jangwa hili.
The Bible says many died in the wilderness.
Maandiko yanasema wengi walikufa jangwani.
Maybe they were expected to be great people in the promised land.
Huenda walitarajiwa kwa watu wakuu katika nchi ya ahadi,
But the steps they took, the measures they took
lakini hatua walizozichukua pale jangwani
in the wilderness caused them to die.
iliwasababisha wafe.
Now, the people that will come and that will advise you should be very careful.
Basi yafaa mwangalifu na watu wa kupaa ushauri.
The sources of advice.
Ule ushauri mahali unatoka.
I want to dearly request you,
Ningetaka kuwasihi,
anything that comes to you as an advice,
chochote kinachokuja kwako kwa njia ya ushauri
measure it on the scales of the Word of God.
kipime katika ratili ya neno la Mungu,
Many people will eat their destiny.
maana watu wengi watakula hatima zao.
You heard how many girls have become pregnant?
Mlisikia wasichana wangapi waliopata mimba?
In their thousands and thousands.
Ni maelfu na mamia.
Those are destinies that have been eaten.
Hao hatima zao zimeliwa.
Those are destinies that have been eaten.
Hizo ni hatima ambazo zimeliwa.
Your child, you need to nurture.
Mwanao lazima umtunze.
Your child, you need to grow.
Mwanao unastahili kumkuza.
Any destiny you don't nurture, gifts that you have, abilities that God has given you, if you don't nurture them, they can die in the wilderness.
Hatima yoyote usiyolea, basi vile ambavyo Mungu amekupatia, vipawa na uwezo ambao Mungu amekupatia, usipovitunza zinaweza kufa jangwani.
So you need to protect what you have.
Wahitaji kutunza ulicho nacho.
This woman advised, gave a wrong advice to the other woman, and she was very quick to accept.
Mwanamke huyu akapeana ushauri, akapeana ushauri makosa kwa mwanamke mwenzake, kisha akawa mwepesi wa kuitikia
She never even sought for a second opinion.
na wala hakuwaza mara ya pili.
And they ate her child.
Kisha wakala mwanawe,
Actually, she said we boiled.
na akasema basi wamtokose.
You should be careful, because in the wilderness, in the time of scarcity, there is the potential, there is that potential of people boiling their children,
Uwe mwangalifu, maana jangwani wakati wa ukame kuna ule uwezekano wa watu kuchemsha mwanao,
boiling their destinies.
kuchemsha.